Movie yetu ya leo inaitwa Whispers of Betrayal. Mimi naitwa Lucy hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Usisahau kusubscribe channel yangu ya pili ya CK Stories ambayo nimecollab nayo hapo. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna binti hapa anaitwa Blue Ivy, ni mfanyikazi kwenye nyumba ya huyu jamaa anaitwa Chief Badmos. Ni jamaa ana pesa sana. Sasa akati alikuwa anapika hapa, akawa amesikia kuna vitu vimedondoka. Ah, nini hicho? Akawa anakimbia kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea huku. Akawa amemkuta Chief alikuwa anajitahidi kwenda kuchukua dawa yake, lakini ndio hivyo aliziangusha. Basi akamwambia Chief, kwa nini ulikuwa unafanya nini? Akasema nilikuwa najaribu kuchukua dawa lakini nimeshindwa. Akasema Chief, mara ngapi nakwambia kwamba usijaribu kufanya vitu mwenyewe, niambie, niite tu mara moja au piga kengele yako hiyo hapo. Chapu mimi nakuja hapo. Usifanye hivyo utakuja kujiumiza. Chief akasema kwamba nitafanya hivyo mpaka lini sasa? Inabidi na mimi nianze kujifunza kuweza kujitegemea mwenyewe. Najua hivi unanijali lakini inabidi nianze niweze kujizoesha kufanya haya mambo. Blue Ivy akasema sasa unanilipa ili iweje? Umenilipa hapa ili wewe usiteseke Chief. Kwa hiyo mimi nitafanya chochote kwa ajili yako na sitolalamika kabisa. Kwa hiyo next time uniite na kuomba sana. Niite tu Blue Ivy nakuja. Basi Chief akasema sawa, haina shida. Basi akawa amerejea zake jikoni kwa ajili ya kupika, akakuta chakula chake kilikuwa kimeungua. Lakini tena ghafla anasikia kama kuna mtu anapiga kelele huko sebleni. Ni kitu gani kinaendelea tena huku? Akawa ameshuka kuangalia. Sasa kuna huyu jamaa hapa tunamuona ameingia kwenye hii nyumba na ameshika bastola amemnyoshia Chief. Wewe mzee, nilikuwa nakutafuta sana we. Ah, Blue Ivy anasema nini kinaendelea hapa jamani? Jamaa likamnyoshia Blue Ivy bastola. Na wewe tulia hivyo hivyo. Likamwangalia Chief likamfyatulia risasi. Umeona? Yaani akawa amemuua. Ghafla kumbe Blue Ivy alikuwa anaota bwana yale yote. Akawa ameshtuka kinoma. Mama yangu nini hiki tena? Chief yuko wapi? Ngoja nikamwangalie. Akawa amekimbia kwenda kumwangalia Chief Badmos kama yuko salama. Basi amekuja huko anakuta Chief alikuwa amelala zake. Akasema ya Mungu, ndoto gani hizi tena? Huyu ndo mtu ambaye ananilipa mimi mshahara, anifanya maisha yangu yawe mazuri hapa mjini. Namuombea kwa Mungu awe salama siku zote na mimi nizidi kupata chakula changu kupitia yeye. Sasa akifa tena inakuwaje jamani? Mungu naomba umlinde huyu mzee. Mzee akasema amina. Kumbe alikuwa hajalala bwana. Blue Ivy akawa amemwangalia, kumbe hujalala Chief? Jamaa akasema ndio, naona ulikuwa unaniombea bwana. Akasema ndio Chief, sasa nisipomwombea wewe nitamwombea nani? Jamaa akasema ni vizuri, kama unaniombeaga siku zote nashukuru sana. Basi sawa, nenda kapumzike, mimi niko salama kabisa. Na nahisi utakuwa unaniombea kila siku, si ndio? Blue Ivy akasema ndio. Basi akasema nikuja kuangalia tu Chief kama uko salama. Akamwambia sawa, nenda kapumzike. Basi pamekucha siku ya leo na tunakuja kuona kuna huyu daktari hapa anaitwa Amin Michel. Yeye ni personal doctor wa Chief Bin Badmus, umeona? Na alipofika hapa akamwambia dokta mzuri umefika. Haya, karibu. Akasema asante, wewe endelea na kazi zako. Yaani wewe ukianza kunisifia bwana. Basi akawa ameendelea kwenda kufanya matibabu kwa Chief. Sasa ghafla tena kuna mtu hapa anaingia, ni jamaa anafanya delivery, yani anafanya kazi kwenye nani ya Bolt. Sasa amefika hapa akasema samahani wewe ni nani? Jamaa akasema kwamba mimi naitwa Roland na nimekuja kuleta huu mzigo hapa. Nimeambiwa hii ndo address ya kuleta. Akasema sawa, basi sawa, haina shida. Asante. Akataka kuondoka akasema unatokea usaini pia hapa. Akasema sawa, ngoja ni saini. Sasa mshikaji wetu akawa anamwangalia sana ubinti, ni kama vile alikuwa amempenda, umeona? Basi alivyoondoka nako ka Blue Ivy kakatoka hapo mlangoni. Ila huyu kaka ni mzuri, mrefu. Sasa kuna wanaume wengine ni wazuri. Haya, haina shida. Basi mshikaji wetu pia alikuwa amempatia Blue Ivy namba kwamba ampigie siku nyingine kama atataka kufanya delivery. Japo Blue Ivy alisema kwamba mimi ni mfanyakazi tu hapa, sifanyagi delivery. Jamaa akasema itatokea tu siku utataka mtu akukuletea vitu. Kwa hiyo alichukua namba yake pia. Basi huku daktari anamwambia kwamba natumaini unatumia dawa vizuri na yule binti anakupatia dawa kama nilivyokuagiza. Jamaa akasema ya binti anajitahidi. Akasema basi endelea, usipuuzie kabisa dozi ambazo nimekupa kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uwe na auheni kidogo. Chief akasema haina shaka, nashukuru sana kwa matibabu yako. Anakuja huku Blue Ivy anasema kwamba Chief, kuna mtu ameleta mzigo hapa. Akasema mzigo? Nani tena huyu? Akasema sijui, ni jamaa kutokea Bolt. Akasema basi sawa, uweke hapo mzigo. Kwa sababu daktari alisema kwamba yeye ndo ameuagiza huo mzigo ufike hapa. Basi akawa amemuaga Chief kwamba wataonana siku ya kesho. Akawa ameondoka zake. Sasa leo akati Blue Ivy ametoka zake sokoni, anakutana na nani? Na Roland alikuwa ametulia zake hapa anasubiri wateja. Anamuona Blue Ivy. Ah, wewe tena? Wewe mwanamke? Akasema wewe imekuwaje tumekutana hapa? Jamaa akasema kwamba ni Mungu tukataka tukutane hapa. Vipi unatoka wapi? Akasema nimetoka sokoni. Akasema nilikupa namba yangu kunipigia. Akasema sasa nikukupigia nini? Akasema si shughuli kama hizi hapa. Akasema hamna bwana, mimi sijali. Jamaa akasema kwamba naomba nikusaidie nikupeleke hata nyumbani mara moja. Njoo, njoo. Akasema sina pesa ya kulipa mimi. Jamaa akasema wewe twende bwana, achana na mambo ya pesa. Basi akamempeleka mpaka nyumbani na alivyofika hapa akamwambia kwamba nishakwambia kwamba ukiwa free basi nipigie hata tupige story kidogo bwana. Mimi nataka nikujue vizuri.
Basi Blue Ivy akasema kwamba usijali, nitafanya hivyo nikipata muda. Jamaa akasema haina shida. Akawa amefungulia mlango na Blue Ivy akawa ameondoka. Basi tunakuja kumuona huku Blue Ivy leo amemletea matunda hapo Chief. Anamwambia kwamba Chief, daktari alisema kwamba ule matunda, kwa hiyo haya hapa kwa ajili yako. Chief akawa amefurahi sana. Chief anampenda sana huyu mfanyakazi kwa sababu anamjali na anamtunza kama vile mwanawe wa kumzaa. Basi Blue Ivy anaendelea zake na kazi hapo. Akatokea jamaa yetu mmoja hapa anaitwa Oga Smith. Wanamuita Smith by the way. Akasema Oga Smith, karibu, karibu, umekuja kumuona Chief eh? Jamaa akasema kwamba yeye yuko wapi? Akasema yuko juu huko, ngoja nikakuitie aje. Jamaa akasema sawa. Jamaa anaonekana kama alikuwa na hasira, yani kama kuna kitu ambacho anakitafuta kwenye nyumba. Hatujajua ni nani. Basi akawa amepokea simu hapo, anasema kwamba nimefika hapa na nimekuja na hizi documents na tumaini atasaini huyu mzee, kwa sababu huyu mzee ni mbishi sometimes, yani mzee sijui anataka nini, umri umeshaenda, baadaye akapumzike huko, anakaa kaa hapa kutupotezea muda. Yani huyu mshikaji alikuwa anataka chief assign document ambazo amezileta hapo. Ni document za nini? Tutazijua pia. So Blue Ivy amekuja huko anasema kwamba Oga, Smith amekuja anakuulizia, anataka kuona hapa chini. Kwa hiyo naomba nikupeleke. Jamaa akasema kwamba amefika, basi sawa, haina shida, nipeleke. Akawa amempeleka chini. Sasa wakati huo sasa jamaa yetu ametoa hizo document, anamwambia kwamba chief, hii ni dili ambalo hatutaki kabisa kulipoteza na ofisi imefurahishwa sana baada ya kupata dili kubwa kama hili hapa. Kwa hiyo tunaomba tu wewe usaini, mambo mengine yaendelee. Kumbe bwana, hizi document ni document ambazo zinafanya chief akisaini hapa kuna vitu vingi sana anaenda kupoteza kwenye kampuni yake. Basi wakati anataka kusaini, Blue Ivy anakuja na kinywaji hapa. Ghafla akawa ameteleza kinywaji kimemwagikia kwenye ile document ambayo alitakiwa kusaini chief. Jamaa yetu Smith akamka, "Oya, nini sasa hiki hapa? Mbona unakuwa sio mwangalifu?" Eh? Akasema samahani, mimi si imeteleza tu. Akasema ni document pekee ambayo tulibakiwa nayo afu umemwagia maji. Jamaa akasema kwamba usijali Smith, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema hapana, hii document ni muhimu na alitakiwa saini chief. Afu chief akasema tulia Smith, mbona una hasira? Ni bahati mbaya, hajafanya makusudi. Akasema chief, lakini sasa tukipoteza huu mkataba. Likasema oya, tulia. Mbona wenge? Kumbe Smith alikuwa na wenge kwa sababu anaona anaenda kupoteza pesa nyingi na plan ambazo alikuwa amezipanga. Basi ametoka zake hapa, Blue Ivy anamfuata. Smith, samahani, samahani, naomba niongee nawe. Smith, mbona umekasirika sana? Nimemwagia makaratasi yale. Si ni makaratasi tu lakini sikupanga hata kuyamwagia, ni bahati mbaya. Jamaa akasema unajua ulichokifanya pale? Zile document zina pesa nyingi sana. Chief angesign tungeweza kufanya makubwa kwenye kampuni yetu. Lakini wewe umeamua kumwagia maji na kupoteza kila kitu. Unadhani hii issue chief akikaa na wewe akifikiria vizuri, anaenda kufukuza hata kazi kwa sababu umemkosesha pesa nyingi sana pale. Akasema kumbe zile document ni pesa. Akasema ndio, ile ni mikataba. Sasa ulichofanya wewe unaenda kupoteza kazi yako sasa hivi kwa sababu chief lazima achukie. Basi akawa ameondoka zake. Blue Ivy ndo anakuja kugundua kwamba kumbe ile ilikuwa ni pesa. Huku chief alikuwa anawaangalia tu. Basi Blue Ivy akawa amejishtukia, amekuja kwa chief, akamuomba msamaha. Amepiga magoti, chief, naomba nisamee. Mimi sikujua kama zile pale ni pesa. Mimi nilijua tu ni makaratasi, wala sikupanga kumwagia maji. Chief akasema kwamba unajua Ivy, wewe sometimes huwaga ni careless sana. Lakini sikiliza, hii ni onyo lako na siku nyingine uwe makini kwenye mambo yako. Umenielewa eh? Nimekusamehe kwenye hili hapa lakini usirudie tena. Ivy akasema kwamba sirudii, nikirudia next time nifukuze hata kazi. Basi jamaa akasema haina shida. Sasa huku leo Roland amekuja tena kwenye ile nyumba hapa ya kina Ivy. Ivy akawa ametoka zake hapa namuona. Eh, wewe tena? Yaani imekuwa kama bahati natoka na mimi nakuona. Vipi? Jamaa akasema kwamba nimekuja kukusalimia tu. Akasema ah, sawa. Basi hujanipigia hata simu kwa sababu nilikuwa hata sijui kama unakuja. Jamaa akasema kwamba sasa nitakupigiaje wakati namba yako hukunipa. Unaelekea wapi kwani? Akasema naelekea sokoni. Akasema basi poa, mwenyewe niko free, naomba nikupeleke. Basi jamaa yetu akaanza kutengeneza uhusiano wa ukaribu sana na huyu mwanamke ambaye ni house girl kwenye nyumba. Basi ameenda naye sokoni na Chief alikuwa anataka msaada, Blue Ivy hayupo. Anataka kwenda kwenye kiti chake anashindwa. Umeona? Basi Blue Ivy anakuja kurejeshwa baadaye na mshikaji. Jamaa anapiga story nyingi sana, yani anaanza kumteka huyu mwanamke kinoma. Blue Ivy akasema kwamba sawa, basi tutaonana siku nyingine, nitakutafuta kwenye simu. Akasema sawa, haina shida. Nikumbatie basi hata uniage. Akasema kumbato, mimi naogopa bwana. Kwanza kuna watu wengi sana hapa. Aya, ngoja. Jamaa akasema nikumbatie hata upande upande basi. Basi Blue Ivy akamkumbatia kama hivyo. Akasema sawa basi nakupigia simu. Bye. Akaanza kuondoka, jamaa akasema kwamba ah, mbona unaacha sasa mzigo wako? Akasema hey, sasa ilikuwa ni point gani ya kwenda mimi sokoni, nataka nikuachie mzigo. Akasema haya, nashukuru. Na wewe usije ukasahau usafiri wako. Jamaa akasema ah, hiyo ndo pesa yangu bwana. Basi Blue Ivy akawa ameingia zake ndani. Sasa kati ameingia ndani anamkuta chief alikuwa ameshuka mwenyewe hapa. Ah, ah. Chief, umeshukaje mwenyewe? Kuna mtu amekushusha? Chief akasema hapana, nimeshuka tu mwenyewe, nimejitahidi kushuka hapa. Kwenye ngazi zile pale. Akasema ndio. Sasa ulitegemea nitakuwa kila siku na subiri msaada wako? Hapana, nimeshuka mwenyewe. Basi Blue Ivy akawa ameshtuka sana baada ya kumwona chief ameshuka mwenyewe kwenye ngazi pale.
Baadaye Roland anampigia Blue Ivy kwa sababu alipata namba yake. Basi Blue Ivy naye akaanza kuongea naye. Vipi, siku yako inaendaje? Jamaa akasema kwamba siku yangu bwana, siku ni ngumu kidogo lakini ndio hivyo. Tunapambana, si unajua tena bila kupambana hupati pesa. Akasema wateja hamna? Akasema hapana, wateja wapo lakini kuna mambo tu mengi mengi mjini hapa yananisumbua. Akasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Akasema basi poa, mimi ngoja niende kufanya kazi zangu nyingine, tuongee baadaye. Jamaa akasema haina shida basi, nakupenda baadaye. He? Blue Ivy akawa ameshangaa, nakupenda tena? Akasema okay, haya nakupenda pia, bye. Akawa amekata simu. Basi akaanza kuingia kwenye hisia kwamba huyu jamaa ananipenda kimahusiano ama inakuwaje. Basi wakati anafanya usafi leo anakuja kuingia hapa Oga Smith akiwa na yule daktari wa chief. Basi ameingia hapa anamwambia kwamba Blue Ivy vipi? Akasema salama, karibu Oga Smith, habari yako? Smith akamwangalia jicho la dharau akaondoka zake. Ivy akamuuliza dokta, kwani mimi nimemkosea sana Smith? Akasema usijali bwana, huyu ana mambo yake tu, kwa hiyo endelea na kazi zako kama kawaida. Basi akati daktari yuko kwa Badmus huku anamwambia kwamba hali yako inaendeleaje? Chief akasema najitahidi, vipi? Kuna auheni kidogo ya kuonekana naenda kupona. Basi daktari akamwambia kwamba usijali utakuwa sawa, umeona? Basi huyu Smith akaanzisha topic hapa kwamba Chief, vipi kuhusiana na zile document sasa? Jamaa akasema sikiliza, Smith, kwanza kuna kitu nataka unisaidie kidogo. Nataka uniletee balance ama financial statement ambayo inaonyesha pesa ambayo tumeingiza kwenye kampuni yetu. Yaani nionyeshe mapato yote ya kwenye kampuni yetu pale ofisini. Smith akawa ameshangazwa sana na hichi kitu ambacho amekiomba leo Badmos. Akasema lakini usiwe na hofu bosi, kila kitu kinaenda sawa. Jamaa akasema sawa, lakini nataka nione financial statements za ofisi yetu. Naomba kesho niletee. Akawa ameshtuka kinoma. Basi wakati anaondoka huku baadaye amekuja kukutana na huyu daktari. Anamwambia kwamba hivi unadhani kitu gani ambacho chief amegundua mpaka anataka nimletee statement ya ofisini kwetu pale? Akasema hapana, ameuliza, si ndo bosi. Hata ungekuwa wewe bosi ungeuliza kuweza kuona mapato ambayo yanaingia na kutoka kwenye ofisi yako. Akasema lakini siku zote hajai kuuliza, kuna kitu kinaendelea hapa. Kitu gani ambacho unahisi mimi nimemkosea labda chief? Umeona? Basi huyu daktari akawa hana majibu ya uhakika, akamwambia kwamba mimi nahisi tu ana concern kwa sababu yeye ni bosi. Kwa hiyo unatakiwa umletee aweze kuona vitu ambavyo vinaendelea kwenye ofisi yake. Umeona? Fanya hivyo, kwani kuna kazi gani? Kuna ugumu gani hapo? Ugumu ni kwamba huyu jamaa yetu Smith huaga anapiga pesa pembeni kupitia hii ofisi. Sasa leo tena tutakuja kumuona Roland amekuja kwenye nyumba ile ya Badmos na amekuja kumfuata Blue Ivy. Blue Ivy pia alikuwa ameshawasiliana naye, kwa akatoka hapo na akamwambia kwamba nimeshamaliza kazi. Akasema basi poa, tukatembee tembee kidogo mtaani. Basi wakaanza kutengeneza huu ukaribu hivyo mpaka wanatoka kutembea na vitu kama hivyo hapo. Sasa chief huku leo alikuwa anajisikia vibaya. Akaona okay, ngoja ni mtafute Ivy kwa sababu amemuita sana hapo ndani na alikuwa hayupo. Amepiga simu Ivy, simu yake kumbe ameiacha chumbani bwana. Basi Ivy yupo zake huko anapiga story nyingi sana na jamaa yetu Roland na wameanza kuingia kwenye mahusiano kwa sababu mshikaji alikuwa anaongea story za mapenzi hapo. Umeona, anamwambia kwamba ni wewe ni msichana mrembo sana. Yaani ungeongezeka kitu kidogo tu ungekuwa kama malaika vile. Basi akawa anamsifia sana Ivy hapa na akawa amemrejesha nyumbani by the way. So haya mahusiano tunaanza kuyaona kwamba yanakuwa makubwa kila siku na jamaa yetu anaonekana kama vile amemzimia huyu mwanamke na Ivy pia amemzimia mshikaji tayari. Basi amekuja huku ndani anamkuta chifu alikuwa ameanguka. Anapiga kelele, mgongo wangu jamani, mgongo wangu. Hebu mpigie daktari simu. Akawa moja kwa moja amempigia Michelle simu kwamba chifu huko ameanguka analalamika mgongo unamuuma. Basi akawa amekuja hapo na baadaye baada ya kupatiwa huduma anaulizwa, ulikuwa wapi? Chifu mpaka analalamika muda wote, amesema amepiga simu mara nyingi, wewe ulikuwa haupatikani. Ulikuwa wapi? Akasema nilienda sokoni na niliacha simu ndani, nisamehe sana, sikufanya makusudi. Akasema hivi, unajua chifu amekuajiri wewe uje kufanya kazi hapa, sio uanze kuzurura. Umeelewa vizuri? Ukiwa unatoka utoke na simu yako siku nyingine. Basi akawa amemlaumu sana. Na Blue Ivy akajisikia vibaya, akaona kama vile amemkosea sana chief leo na amekuja kukaa hapa usiku. Chief anamwambia kwamba nenda kalale, kapumzike. Akasema hapana chief, nimefanya kitu cha kijinga sana leo. Ni kazi yangu kuweza kulinda siku nzima. Chief akasema naomba ukalale tu, mimi niko salama na nitakuwa sawa. Akasema hapana bosi, siwezi kaondoka. Ikabidi chief atumie sasa sauti kali kwamba mimi ndo bosi wako na nimekuajiri, nenda kalale. Basi Ivy akawa ameondoka zake. Amekuja huku akawa amepigiwa simu kwamba yule Roland amepata ajali. Kwa hiyo yuko hospitali na mtu pekee ambaye ameweza kupata mawasiliano naye huyo daktari ni huyu Blue Ivy. Basi Blue Ivy ikabidi usiku ule atoke aende kumuona Roland.
Asubuhi pamekucha, amerejeshwa kwenye nyumba yake Roland, na akana mshukuru kwamba nashukuru sana. Yaani bila wewe sidhani kama ningetoka hospitali pale. Umenilipia bili na kila kitu. Nimewapigia marafiki zangu wote hawajaja, wewe umekuja wewe tu. Yaani unaonyesha kwamba unajali kiasi gani. Blue Ivy akasema kwamba ndo maana ya kujuana na kuwa marafiki, kwa hiyo usijali. Nashukuru pia kwa kuweza kuwa salama. Jamaa akasema nashukuru sana. Kwa sasa hivi nahisi najitahidi kuweza kujihakikisha kwamba narejea kwenye hali yangu, kwa sababu hata pikipiki yangu ile imeharibika sana. Alafu sio yangu pia, ni ya rafiki yangu. Akasema kumbe sio ya kwako? Akasema ndio, nafanya kazi kwa sababu rafiki yangu alinipatia ile pikipiki. Akasema basi usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi huko upande wa pili Ivy amemsimamia leo Badmos hapa. Badmos anamwangalia, Ivy, vipi una shida yote? Akasema hapana. Akasema mbona kama una huzuni fulani hivi? Akasema hapana boss. Kumbe Ivy alikuwa anamwaza Roland kule na matatizo yake. Baadaye amempelekea Roland chakula. Roland anasema hiki nini? Akasema nimekuletea msosi, najua hujapika. Roland akasema aisee, nashukuru sana. Umekuwa ni mtu ambaye una moyo mzuri sana kwangu, nakushukuru. Sijai kuona mwanamke mwenye moyo wa kipekee kama wewe. Ivy akasema bwana, tulia, wewe ni rafiki yangu, lazima nifanye haya mambo yote. Na jamaa yetu akasema kwamba angeomba sasa hivi kwa sababu pikipiki yake imeharibika, atafute hata kazi pembeni kwa aweze kujisaidia, kwa sababu huu msaada anaompatia Ivy, Ivy mwenyewe atachoka siku moja. Ivy akasema unahitaji kazi, kazi gani unafanya? Akasema yoyote tu mimi nitafanya. Akasema usikiliza, vipi nikiongea na bosi wangu uje kufanya pale kazi nyumbani kwetu pale, kwa sababu kuna vitu vinahitajika mtoto wa kiume kufanya kama kuweka garden vizuri. Jamaa akasema ndio, nitafanya hiyo kazi. Yaani mwambie nitafanya kazi ya usafi, nitafanya kazi ya garden, mimi niko tayari kabisa kufanya. Mwambie bosi wako. Ivy akasema basi sawa, nitajaribu kuongea naye. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amegundua kwamba Ivy anaweza akamsaidia kupata kazi pale kwa Badmos. Basi leo Ivy ikabidi amsubiri Smith atoke hapa, kwa sababu Smith ndo mtu ambaye ana wezana vizuri na Badmos. Ametoka hapa akamwambia nataka niongee na wewe. Akasema nini baada ya kunivurugia mambo yangu? Akasema hapana, kuna kitu nataka nikwambie, umwambie boss. Kitu gani? Akasema unajua mimi nafanya kazi masaa 24 hapa, nachoka. Nataka niongezee kijana mwingine anisaidie atakata manyasi huko, kusafisha safisha vitu. Mwambie kwamba mimi peke yangu nachoka, eh? Na kuna mtu ambaye amepatikana anaweza akafanya mambo. Kama anaweza akamwajiri basi amwajiri. Basi Smith akasema sawa, ataongea naye. Na leo baada ya Smith kuongea naye amekuja Roland kutambulishwa hapo. Jamaa yetu akamwambia kwamba ehe, niambie kijana, naona umevaa kabisa nguo kwa ajili ya kazi. Akasema ndio, unaweza kufanya kitu gani? Akasema sawa, mimi naweza kufanya chochote ambacho unaweza ukaniajiri kufanya, yani naweza nikafanya kwa sababu na experience na hizi kazi. Jamaa akasema basi haina shida, kwa sababu umeletwa na Ivy, mwambie akuonyeshe sehemu yako ya kazi na uanze kazi mara moja. Basi jamaa akawa ameanza kazi, ameonyesha chumba chake hapa, kama amefurahi kinoma. Akaambia Ivy, sijui nikushukuru vipi. Wewe ni mwanamke ambaye umekuja kwenye maisha yangu kama rafiki, sasa hivi ni mpenzi wangu na umeanza mpaka kunisaidia, nakushukuru sana. Na sijui kama nitakulipa kitu gani. Akawa amembusu. Ivy mwenyewe anacheka cheka tu pembeni hapa. Sasa mshikaji wetu bwana, baada ya kutoka nje huko, akaanza kusema kwamba hatimaye nimeingia kwenye nyumba. Sasa kile nilicho plan kitafanikiwa. Yaani mwanamke kama alijua kwamba nilikuwa natamani sana kuingia kwenye hii nyumba. Kumbe mshikaji wetu ana plani nyingine bwana. Yaani alikuwa anataka mali za huyu jamaa yetu Badmos kwenye hii nyumba. Anamwona Badmos hana familia, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mtu ambaye atakuwa karibu na hii familia kuweza kupata mali, umeona? Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kulalamika kwamba ni mtoto ama ni mtu wa karibu wa chief, umeona? Basi jamaa yetu akaanza kazi ya kujifanya yupo karibu sana na chief hapo, anamuuliza unataka nini chief? Chief anasema kwamba usijali, mimi nikiwa nahitaji chochote nitakwambia. Sasa hivi nipatie tu remote niangalie TV hapa. Basi mshikaji wetu moja kwa moja baada ya kumuona chief anaangalia TV, kapandisha chumbani kwa chief, akaanza kusearch vitu bwana. Search ma draw, search manini. Ivy akawa amekuja kwa chief anamkuta mshikaji anapekenyua. Akamuuliza, Roland unafanya nini? Mbona pekenyua chumba cha chief? Jamaa akasema nini? Mpaka anashindwa kuongea. Ulikuwa unafanya nini hapa? Akasema, oh, kuna kitu nilikuwa natafuta, chief ameniagiza. Usijali, kuna vitu ambavyo unajua lazima uhakikishe kwamba chief anavyo kwenye draw zake kama dawa na vitu kama hivyo hapo. Ivy akawa ameshangaa, leo hii wewe unajali kuhusiana na dawa za chief wakati hujui chochote. Akasema sawa, lakini next time usiingie kwa chief huku, huruhusiwi. Jamaa akasema sikiza nikwambie kitu. Acha nikwambie ukweli. Njoo hapa. Akawa amemuita pembeni akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu. Hii ndio opportunity ya sisi kuwa matajiri. Akasema unamaanisha nini? Akasema utanielewa kidogo tu. Chief ameshazeeka, yule anakufa muda wote. Ana mali nyingi. Sisi tunaweza kupata pesa tukaondoka tukaenda kwenye nchi yote ambayo tunataka sisi. Tukapiga maisha, tukaponda pesa ambazo chief anazo. Huyu mzee ana familia yoyote. Inabidi sisi tuweze kuchukua hizi pesa zake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe usimwaze sana huyu chief. Akasema wewe Roland, wewe ndio unaongea maneno? Jamaa akasema ndio.
Akasema kwa ulikuja kwenye nyumba kwa ajili ya hicho kitu, si ndio? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Kila mtu kwenye maisha yake ana plan, na wewe Mungu amekuleta kwenye nyumba ya chief kwa sababu ya hichi kitu. Chukua mali za huyu mzee kwa sababu huyu mzee muda wake wa kuishi duniani umeshaisha. Ivy akasema naomba usinishirikishe kwenye upumbavu kabisa na sitaki kusikia mambo kabisa, na uache kabisa kufikiria ujinga ambao unaofikiria. La sivyo ndamwambia chief. Akawa amemtishia mshikaji wetu. Basi jamaa yetu akawa amezira baada ya kuona Ivy amekataa kufanya kitu ambacho alitaka kufanya naye. Akimsalimia jamaa itikii. Basi leo tunakuja kumuona, anamwambia kwamba mbona unanikwepa nikiwa naongea na wewe? Jamaa akasema sasa wewe unataka nifanye kitu gani wakati nakwambia issue za maana tuweze kutengeneza maisha yetu wenyewe, lakini unisikilizi. Sasa unataka mimi nikusikilize kwenye kitu gani wewe? Tufanye kitu hicho tuweze kuondoka kwenye nchi. Ivy akamwambia kwamba hapana, hatuwezi kufanya hicho kitu. Jamaa akasema basi achana mimi. Sasa huku Oga Smith alikuwa anaongea na mtu hapa, anasema kwamba oya, yani huyu mzee mwanangu mbishi kufa kinoma. Yani sijui anataka nini, hana mtoto, hana familia. Yani hana mawazo ambayo anaweza kumfanya akapoteza maisha tu, au tumfanyie kitu gani? Nimeshaongea na daktari tuweze kufanya hata tumu overdose dawa tuweze kufariki, kwa sababu anatupotezea muda, tunatakiwa tuchukue hizo mali sisi tufanye mambo mengine. Sasa wakati anaongea maneno, kumbe bwana Roland alikuwa pembeni hapo, akawa anapiga makofi. Safi sana, safi sana. Jamaa kama ameshangaa, nini? Wewe vipi tena? Akasema nipe mkono kwanza. Nipe mkono, umenifurahisha. Akasema wa nini? Nipe mkono bana. Sikiza nikwambie kitu. Nimesikia yote uliyokuwa unaongea. Sasa mtu ambaye nilikuwa namhitaji kwenye maisha yangu ni wewe. Mungu amenionyesha. Akasema sielewi unamaanisha nini. Akasema unaelewa ninachomaanisha. Ulichokuwa unaongea kwenye simu na mimi ndo ninachokitaka hicho hicho. Akasema sijakuelewa. Akasema yani wewe jamaa unajifanya kama vile kichaa. Yani sikiliza, huyu mzee ana mali na hizi mali inabidi tuzimiliki sisi. Sasa nilikuwa nahitaji mtu ambaye ana akili, sio mtu kama Ivy mjinga mjinga. Wewe naona una akili kidogo, so tunaweza kaungana tukachukua hizi mali za huyu mzee zikawa za kwetu. Uko serious unachokiongea? Akasema ndio mzee, tuungane tufanye teamwork tuweze kuchukua hizi mali tuweze kufanya maisha yetu. Umeona? Sasa Roland akawa amepata mshiriki. Basi leo kwa upande wa pili tunakuja kuona Smith ameleta document nyingine kwa ajili ya chief kuweza kusaini. Chief akasema basi sawa, ndazipitia hizi hapa kwa makini afu ndaangalia vinavyonifaa niweze kusaini. Jamaa akasema haina shida. Sasa wakati huo sasa jamaa yetu Roland leo ameenda kwenye chumba cha chief, anafungua anakuta kimefungwa. Kumbe Ivy sasa hivi anafunga chumba cha chief, chief tu akitoka pale. Jamaa kama amemind kinoma, amemfuata Ivy huko. Kwa unafunga chumba hivi iweje? Akasema unataka uchukue kitu gani kule? Akasema nishakwambia mission yangu ni ipi. Sasa wewe kama unataka kuifanya acha nifanye mwenyewe. Akasema kwa nini unafanya haya mambo kwa huyu mzee? Amekufanyia nini wewe? Akasema amekufanyia nini? Mimi nataka maisha mazuri mzee. Mimi nataka niweze kubadilisha maisha yangu, afu unaniambia amenifanyia nini? Wewe si hutaki kubadilisha maisha yako? Akasema basi sawa, lakini badilisha maisha yako kwa njia nyingine, sio kumuibia mzee wa watu. Umeona? Jamaa yetu akawa na hasira kinoma na Ivy. Basi wamekuja kuvutana huko pembeni na Smith. Akasema huyu mzee, kwani huyu mzee anataka nini kwenye nyumba? Akasema sijui, yani amekuwa ni kikwazo cha sisi kuweza kufanikiwa misheni yetu. Sijui kama huyu mzee ana undugu naye au vipi, kwa sababu anashindwa kabisa kuelewa. Yes, ni mtu ambaye angechukua pesa zake pia angefanya maisha yake mengine. Sijui kwa nini anakuwa ni mbishi. Sasa kumbe Ivy yote alikuwa anayasikia kwenye dirisha. Akaona watu wana plani mbaya kama hivi kweli. Sasa Roland alikuwa na plani nyingine ambayo ni tofauti kidogo. Amekuja leo anamkuta hapa Ivy amekaa zake anaangalia TV. Akawa amekaa pia. Ivy, sikiza, naomba tuweze kumaliza yote ambayo tulikuwa tunaongea ni mabaya sawa. Nimekubali. Tuweze kutengeneza maisha mengine mapya. Umeelewa? Najua nilikuwa desperate kutaka mali za huyu mzee, lakini sawa, nimekuelewa basi. Usinikasirikie, tufanye maisha mengine. Ivy akasema hapana. Yaani ulichokifanya mimi sikutegemea kama ungeweza kuwa na akili au mawazo kama hayo hapo. Niache kwa sasa hivi. Akawa ameondoka zake. Sasa jamaa yetu akasema kwamba unijui, ngoja uone ninachokufanyia. Sasa alichokifanya Roland akamwekea kilevi kwenye kinywaji ambacho Ivy alikuwa anakunywa. Yaani akamwekea dawa za kulala. Ivy amekunywa ile juisi yake, akawa anajisikia usingizi mkali kinoma. Basi alivyolala tu, jamaa yetu Roland akaingia akasema, sasa sikuisha habari yako, kwanza nakukula alafu tutaona kitu kinachoendelea. Jamaa akambeba akampeleka nyumbani kwake na akaenda kufanya naye mapenzi huko na akambwaga huko. Sasa leo wamekutana wote hapa. Michelle amekuja hapo, Smith pamoja na Roland. Wanasema kwamba leo tumalize kazi mzee, hatuwezi kumwacha huyu mzee akaekae hapa, tumalize tu kazi, kama kumuua tumuue tu. Basi wote wakawa wamekubaliana na dokta wake pia personal ameingia kwenye tamaa ya kutaka pesa za haraka. Basi wameingia ndani hapo na wameenda kwenye chumba cha mzee pale, wanamwangalia pale. Mzee anasema kwamba hey, vipi daktari, hali yangu ikoje? Akasema iko vizuri na kuna dawa ambazo nimekuletea umalizie alafu utakaa sawa. Akasema lakini mbona sijamuona Blue Ivy toka jana, yuko wapi? Roland akasema mzee, usizani kama unataka kusikia haya maneno kuhusiana na Ivy. Akasema niambie ni kitu gani? Akasema okay, mfanyakazi wako huaga anatoka usiku anajiuza. Mzee akamshtuka, anajiuza?
Akasema ndio, kila usiku anatokaga anaenda kujiuza mwili wake ili apate pesa huko. Sasa wewe ukiwa unamtafutaga anasema alikuwa ameenda sokoni, lakini uhalisia ni kwamba anaendaga kujiuza huko nje. Mzee akawa ameshangaa sana. Blue Ivy. Akasema Ivy nilikuwa namwamini, namuona kama binti yangu, kumbe anafanya huu upumbavu. Akasema ndio hivyo, tuendelee na matibabu sisi. Basi Ivy huko anakuja kupata ahueni, anashtuka anajikuta yupo kwenye nyumba ya jamaa yetu Roland na alikuwa amelala. Na by the way alikuwa ameshafanya mapenzi. Akawa ameshangaa, hey, huku nimefikaje wakati nilikuwa kwa chief mimi? Sasa ikabidi afunge safari kwenda kwa nani? Kwa chief nyumbani. Amefika huko anamkuta chief alikuwa amekaa hapa. Akasema kwamba chief akamwambia umetoka wapi Ivy? Akasema sasa kuongea alilala wapi? Ikawa ni ngumu kidogo. Akasema kwamba sikutegemea kama ungekuwa na tabia kama hii hapa. Nilikuwa nahisi wewe ni binti wa tofauti. Nilidhani wewe ni binti ambaye unajielewa, unajitambua. Kumbe nawe ni mpumbavu. I say hapana. Chief pressure ikaanza kumpanda. Ikaanza kumpanda, pressure imepanda kweli kweli hapo. Mpaka Lola anasema umeona ulichofanya kwa mzee? Umeona? Mzee, mzee. Akampigia daktari, wakaenda kumpeleka kwa ajili ya huduma. Jamaa amemfuata huku Ivy anamwambia kwamba si nilikwambia wewe, fuata plani yangu sasa utaki, acha uone plani yetu ni ipi. Akaambia ni katili kiasi hicho hapo. Sijategemea kama ungeweza kuwa nini mtu mkatili kama hivyo. Mungu atakulaani wewe unachokifanya. Jamaa akasema kwamba sikiliza, tulia na unataka ujue plani yetu nyingine ni ipi. Huyu mzee anaenda kufa masaa kadhaa tu na baada ya hapo tunachukua mali sisi tunaondoka. Kwa sababu wewe hujataka kuungana na sisi, endelea kukaa hapa. Basi akawa ameondoka zake. Huku mzee unaambiwa pressure imempanda kweli kweli na anasema kwamba sijategemea kabisa kama hichi kitu kingetokea kabisa. Umeona? Sasa Ivy amekuja kumuona mzee. Mzee anamwambia kwamba anafanya nini hapa? Mtoeni. Ivy anasema naomba unisikilize mzee, nataka niongee naye kidogo. Akasema hapana, sitaki kusikiza chochote, naomba uondoke. Lola anamwambia ondoka bwana, mzee hataki kukuona. Umeona? Basi Ivy akaonekana sasa hivi ni mbaya. Kumbe yeye ndo alikuwa anataka kumsaidia chief. Basi wamesimama hawa watu watatu huku wanasubiri tu mzee aweze kukata moto. Roland akawa amemfuata Ivy kule. Ivy anasema aisee, Mungu atakulipa kwa hicho unachokifanya. Unachokifanya sio sawa, sio haki kabisa. Akasema bwana duniani hapa kila mtu atapita. Kwa hiyo hata nikilipwa mimi nitakuwa ni siku yangu imefika tu. Sikiliza, huyu mzee anaenda kukata moto sio muda mrefu na sisi tunaenda kwa matajiri hapa. Sasa wewe utaendelea kukaa na maisha yako kwa usigeli mpaka ukome, umeelewa? Umeona sasa Ivy ndo anagundua kwamba kumbe huyu jamaa yuko serious, anataka kumuua chief siku ya leo. Basi wakati wanasubiri chief aweze kufa, kwa sababu wamekaa huko, anasema kwamba ile dawa itafanya kazi kwa masaa kadhaa tu yanayofuata. Ivy akaamua kuwapigia polisi simu na walikuwa wamemfunga kule, kumbuka. Lakini aliweza kufanikisha kupiga simu mapema baada ya kupewa tu vitisho vya mwanzo. Basi wakati wameenda kuangalia, Michelle ameenda kumwangalia kama mzee amefariki ama vipi. Akaenda pale akamwangalia, akaona tayari moto ushakata huyo. Akaenda kuambia wale watu kwamba tayari mzee ameondoka. Basi wamekuja huku chumbani. Ghafla bwana polisi wamekuja wakaingia nao huko. Oya, tulieni hapa wote. Sogeni huku. Mitutu imeshikwa hapo unaambiwa. Mzee akaamka. Kumbe mzee alikuwa anazuga bwana. Akasema kwamba nashukuru sana, nashukuru sana polisi kwa kuweza kufika kwa wakati. Akasema usijali mzee. Akasema nilikuwa na mashaka sana nao watu. Walikuwa hawajui kitu ambacho mimi nacheza. Umeona? Mimi nilikuwa nawaamini hao hapa, lakini mwisho wa siku kumbe walikuwa wananizunguka. Umeona? Kuanzia huyu mfanyikazi wangu wa ofisini, daktari wangu, lakini pia huyu mfanyakazi ambaye nimemwajiri. Kwanza nendeni mkamletee binti ambaye wamemfunga huko chumbani. Ni binti wangu wa kazi. Basi wamekuja kumwangalia huku Blue Ivy alikuwa amefungwa kamba, lakini pia wamemweka plaster mdomoni hapo. Basi wakawa wamemfungua na akawa amekuja kule. Mzee akaanza kueleza akasema kwamba Ivy aliniambia hichi kitu mapema sana bila nyie kujua, na mimi nikasema kwamba ndaanza kufanya uchunguzi mapema. Kwa hiyo yote ambayo mlikuwa mnayafanya mimi nilikuwa nayajua mapema sana baada ya Ivy kuniambia kwamba nyie mna plani ya ambayo ni mbaya kwangu. Sasa niliact kama nimezidiwa ili kuwaona mtafanya kitu gani. Sasa kweli kumbe wote mlikuwa mna nia mbaya na mimi. Akaanza kuongea na Smith. Yaani Smith baada ya kuachia kuwa manager wa kwenye kampuni yangu, lakini bado ulikuwa unataka kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Ulikuwa unaingiza pesa nyingi ambayo ilikuwa inakutosha wewe, lakini tamaa zako zimekufanya mpaka utake kuondoa uhai wangu. Nimekufanya nini kibaya mimi? Akaja kwa Roland akasema mimi nilijua ni kijana ambaye umekuja hapa kwa nia kutengeneza pesa zako kwa kufanya kazi, lakini kumbe pia wewe tamaa zako zimekufanya utake kuniondoa uhai wangu mimi. Na kinachonisikitisha zaidi ni daktari. Yaani nilitegemea Michelle wewe ni mtu ambaye utaokoa maisha yangu, lakini kumbe wewe umeungana na wao wajinga kwa ajili ya kuteketeza maisha yangu kabisa. Kweli? Hivi kwani mko vipi duniani hapa binadamu? Mimi nimewafanyia kitu gani ama nimekula kitu gani cha kwenu ambacho mlitaka mniondoe uhai wangu mimi? Au pesa zangu mimi ndo zimewafanya nyie muwe na tamaa? Kwa nini msingefanya kazi na nyie mpate pesa kama nilizopata mimi? Basi hichi ni kitu ambacho Ivy kilikuwa kinamuumiza kinoma baada ya mzee kuongea kwa hisia kali.
Sasa anawaambia kwamba polisi kwamba basi fanyeni kazi yenu. Ikabidi Michelle aseme kwamba kabla sijaondoka mzee, nataka ni confess kitu. Akasema kitu gani? Akasema kwamba unakumbuka kwamba ulipata mtoto miaka ya nyuma sana na tulisema kwamba mtoto wako amefariki. Akasema ehe. Akasema kwamba cha ajabu ni kwamba mtoto alikuwa hajafariki, ni mchezo tu ulichezewa na mtoto wako yupo hai. Akasema unasema nini wewe? Akasema ndio. Na kuna siku huyu binti alikuja hospitali na alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kujitolea damu yake kuongezea wewe baada ya wewe kuwa unahitaji damu. Na imekuja kufahamika kwamba huyu binti alikuwa ni mtoto wako baada ya DNA kuonekana zinaendana. Yaani huyu mzee alimwajiri Ivy kama mfanyakazi, lakini mwisho wa siku alipopata matatizo kwa ajili ya kutolewa damu, Ivy alijitolea kwa ajili ya kufanyaje? Kutoa damu kwa ajili ya huyu mzee. Na ikagundulika kwamba huyu mtoto alikuwa ni wa huyu mzee, yani kwa sababu DNA zilikuwa zimematch kinoma. Akasema kwamba unasema nini? Akasema ndio, Ivy ni binti yako kabisa kwa sababu ni una DNA yake. Akasema kwa hiyo Ivy ndo binti ambaye waliniambiaga amefariki alivyokuwa mchanga? Akaambiwa ndio, ndo yeye. Basi unaambiwa mzee alizidi kupata hasira zaidi. Akaambia polisi kwamba hebu wabebeni hawa watu, wabebeni hawa watu ni watu evils, yani ni watu ambao ni mashetani, wapelekeni huko ndani wakaozee huko. Na walikuwa wanataka kuniona mimi nimefariki, lakini wataniona bado niko strong. Umeona? Basi moja kwa moja polisi wakawa wanawabeba. Huyu jamaa wetu Lola anasema jamani, ni hawa wenye plani, sio mimi. Mimi nilikuja na tamaa zangu tu ndogo ndogo. Akaambia wewe, tamaa zako ndo zimekuponza, tuondoke mzee. Basi wote wakawa wamebebwa kwa ajili ya kwenda kupelekwa polisi. Basi Ivy hakuamini hichi kitu, akaanza kuangaliana na mzee hapo kwamba he, wewe ni babangu. Mzee mwenyewe aamini kwamba huyu binti ambaye siku zote alikuwa anamchukulia kama binti yake wa kumzaa, kumbe kweli ni binti yake. Na damu ilikuwa nzito kweli kweli, kwa sababu alikuwa anampenda kinoma. Akasema njoo hapa mwanangu, njoo. Akamkumbatia. So baada ya hapa ikawa ni mwisho wa movie yetu. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lucy K, utatisha kinoma noma kama utaachia comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.